Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Mpenzi mtazamaji, tuungane tena katika kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, tukiwa tunakualika kwa ajili ya dua kubwa ambayo itafanyika kesho bihaulillahi taala hapa hapa zawiyani kwetu ShafaakaLlwahhu Traditional and Dua Center. Dua ya kesho ni kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha nne, lakini pia tunawakaribisha hata wale wa kidato cha pili, kidato cha kwanza, kidato cha tano, kidato cha sita na wote wenye kusoma ambao wanahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhifadhi mambo. Falillahi alhamdu. Na dua ya kesho itakuwa na faida kubwa sana kwa watoto wanaosoma, kwa sababu katika mashule kumekuwa na vituko vingi sana vimeripotiwa. Yapo baadhi ya mashule kumetokea baadhi ya matatizo ambayo yanapelekea watoto kukimbia mbio na kwenda kupiga makelele, kupandisha vitu vya aina hiyo, na hii inatokana na maendeleo tuliyokuwa nayo katika miji yetu hii. Kama hivi miji mikubwa kunakuwa na maendeleo ya ujenzi wa majumba, baadhi ya miti inakatwa, baadhi ya viumbe wanaoishi katika ile miti wanakimbia, wanatawanyika hovyo. Lakini vile vile walioko mashambani kule, kuna watu wanavuna mikaa, kuna watu wanavuna miti kwa ajili ya kutengeneza mikaa, kwa ajili ya kuni. Sasa yale makazi ya majini katika miti mikubwa kama mibuyu, kama miembe, wakishahama pale baada ya ile miti kukatwa, wanatafuta makazi yaliyotuama, yaliyotulia. Makazi hayo ni katika majengo ya mashule. Watoto wanajikuta wakikumbwa na mashetani, wakikumbwa na upepo wa kichawi kwa sababu ya vitu vilivyohama kutoka maporini na kuhamia katika maeneo kama hayo. Dua ya kesho tutamtaka Mwenyezi Mungu msaada, watoto hawa wanaokwenda kufanya mtihani wapate utulivu wa moyo wakiwa katika chumba cha mtihani, kile kitete cha mtihani kiwaondoke kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yale matatizo ya kisheitani yasiweze kuwakumba, yasiweze kuathiri watoto, kwa sababu wakikumbwa na hali hiyo katika siku kama hiyo, serikali haiwezi kusitisha mtihani wa taifa eti kwa sababu kuna watoto 6 7 wameanguka, wamepata na mashetani, wamekimbia au wamepatwa na dharura nyingine. Maana yake tunahitaji kumwomba Mwenyezi Mungu msaada tupate kufanya mtihani huu katika hali ya salama na amani. Tunawatakia kila la kheri wanafunzi wote wanaotarajia kufanya mtihani, na insha Allahu taala dua yetu haina mipaka. Watu wa dini zote tunawakaribisha. Kubwa ni zaidi ni stara. Usije umevaa suruali, jitahidi basi umevaa vizuri stara mwili wako, uwe na kanga, umejifunika kichwa chako, ili mradi tushirikiane pamoja. Lakini pia kutakuwa na dawa maalum ambayo ni mahwa iliyokusanya zile aya za hifdhi katika kuhifadhi masomo mbalimbali, lakini kuweza mtu kuweza kukumbuka. Mahawa hii itatumika usiku wa kuamkia kufanya mtihani, na utakunywa kidogo na kujipaka au kukoga sehemu iliyokuwa safi. Ukifanya hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utaona maajabu makubwa ya Qur'ani, miongoni mwa hayo kuweza kuyakumbuka yale uliyosoma. Lakini pia wapo watu wataweza kupata picha ya ndoto watakayoiota, kupata ishara ya baadhi ya majibu watakayoyaona katika chumba cha mtihani. Hii ni kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yule mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Njoo tushirikiane pamoja hapa hapa ShafaakaLlwahhu Traditional and Dua Center iliyopo Kinondoni Block 41 mtaa wa Alimasi nyumba namba 4. Pamoja nami katika dua Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi. Baada ya kuyasema haya, insha Allahu Taala ni kesho tunaikusudia kesho siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 11 2023. Tujumuike pamoja katika kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allahu ya Latifu ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Latifu ya Allahu ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.